Nanga yuko wapi?
Kaka.
Ah. Jamani, jamani, jamani. Hivi wewe Jose unachotafuta mimi kitu gani? Wewe unachotafuta mimi kitu gani? Alochukua mayai nani? Nani alochukua mayai nani?
Ah, mimi sijachukua.
Utakuja kuumizana.
Nanga.
Asikae kwanza.
Ah ah, ngoja niwaambieni.
Nanga, Nanga. Hebu tafadhali, hebu subiri kwanza basi.
Wewe umekuja leo jamani, mtu wenyewe unakuja leo wewe uishi hapa, mimi ndio
Sasa basi ungesikiliza ambacho kimenileta leo. Afu hayo mambo mengine.
wamekula mayai, wamekula mayai.
Sasa kula mayai, si nyinyi sote ni ndugu hapa na hii nyumba ni ya kwetu, kuna shida gani?
Undugu na mayai wapi na wapi? Undugu na mayai wapi na wapi? Mbona tusaidiane kufagia? Mimi nimesema hivi, mimi najitolea nafagia banda ila mayai ya kwangu. Kwa nini mtu kala?
Hebu naomba tusikilizane basi kwanza hichi ambacho kimenileta hapa.
Ah, si hii.
Hayo mambo mengine kama ni maugomvi mtaendelea nayo mimi nikiondoka.
Hili siliache.
Naomba unisikilize kwa makini.
Tayari tena nataka mfanyaje muuze mashamba?
Jamani, hebu sikiliza basi kwanza.
Msikilize kaka basi.
Haya, basi zungumza, maana wewe ukifikaga unakuwa kaa hakimu. Haya, ongea wewe basi. Yaani unajua kuna muda mtu kwa kwanza kuzaliwa haimaanishi basi ndio unaongoza kila kitu.
Msikilize kaka.
Vitu vingine si tunasikilizana wote. Kwa hiyo ndio tukaa tumsikilize yeye sasa, nafikiri anataka kutuhukumu. Ah, bwana wewe. Mimi mwenyewe ningezaliwa mimi ningekuwa kaka yako. Hivi.
Kaka ungeendelea.
Nanga. Hebu naomba tusikilize kwa makini. Sio kila siku ambazo mimi nikija hapa.
Ndio hapo mtu kanyamaza basi zungumzeni.
Swala lililopo mbele yetu hapa ni swala la dada. Dada kwa bahati nzuri amefaulu kwenda chuo. Kwa mimi nimewaita hiki kikao cha dharura tuone mpango mkakati ambao unaweza ukatusaidia kuweza kumwendeleza.
Mama.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize mpaka nimalize. Nisikilize mpaka nimalize.
Haya. Nasikiliza.
Mimi nilibahatika kusoma wazazi wakiwepo, walinisomesha. Lakini athari ambayo nimeiona mimi kipindi ambacho mimi najipambania kupata riziki, Jose alifaulu kwenda chuo, ikashindikana kwa sababu tulikosa pesa ya kuweza kumsomesha. Sasa yale yaliyotokea kwa Jose sitaki yatokee kwa Zama. Na huyu pia ukizingatia huyu ni mtoto wa kike. Kwa mimi nimewaita hapa, lengo langu ni moja tu. Ada za muhula wa kwanza mimi nimeshamaliza. 2026 yeye anaenda kuanza chuo. Lakini kufika mwezi wa saba na kuendelea tunapaswa tu tuna akiba ya matumizi.
We bwana sikiliza, usitake kufanya kama umesahau. Nazi koloma ni nazi koloma tu.
Nisikilize kwa makini, sijamaliza.
Tikiti bovu ukiliendekeza litakuozea kuanzia shambani mpaka gengeni.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Mwanamke asomeshwi bana. Ah. Usitake kuchanganya na akili bwana. Mwanamke asomeshwi. Sasa kusumbuana kabisa hapa.
Ah, ungemsikiliza kaka na hoja gani?
We mtu kae uanze
Umeona bwana?
hoja za nini mwanamke asomeshwi? Ah.
Huyu unajua sio mtu baki, ni ndugu yetu na ni dada yetu.
Eh.
Mwanamke asomeshwi.
Kwa nini?
Hii bidhaa mbovu. Ukichelewesha sokoni na kuharibikia nyumbani. Bidhaa mbovu inakwambia. Huyu labda mimi nawaambia, ehe, mlipanga tunafanyaje?
Mimi nilichokuwa nimekipanga ni hatua ndogo.
Ehe.
Wewe utachanga 150,000 na wewe utachanga 150,000, tutaweka kwenye akiba fixed. Mimi nitakuwa natoa 300,000 kila mwezi kwa ajili.
Ehe. Hiyo sasa tunachelewa. Huyu mweupe mzuri, yeye mwenyewe ajitembeze barabarani ampate mtu, tunasema mahali milioni 3, wewe unakula milioni 2, 500,000 500,000. Haya, tupige hela. Atupige hela hapo. Mwanamke bidhaa.